Kuinua Mungu kwenye kiti. Mungu akaangalia akakamama, akakamama. Ndio maana anasema ukipanda mpera utaota. Unataka chakula, unawapaga watu chakula. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza historia yangu. Nikiwa darasa la kwanza nilikuwa na uwezo mkubwa sana kuanzia vidudu. Imagine mimi miaka 60 nilisoma hata nasari. Bwana asifiwe sana. Nilisoma nasari ya wakwetu tunaitwa Peraperato by that time, ambaye mnaita nasari, si ndio? Nikiwa nasari mpaka darasa la 4 nilifanya mtihani wa kwenda middle school. Katika shule yetu nilikuwa wa kwanza kwenye ubao wa boarding school. Kwa maana hiyo nilisoma Kashasha Girls, wala sikusoma hata mchanganyiko, shule ya vipaji nikafika. Lakini nikiwa la 5 nikapatwa ugonjwa wa kifafa, tuite hivyo, sijui, kwa sababu naweza kuwa niko darasani kikaja kitu kikubwa kama tembo nikaanguka. Kwa hiyo nitakuja kupata fahamu niko hospitali. Kaendelea hivyo, nikapigwa kitu kama polio kwa sababu nimekaa kitandani muda mrefu, miguu yangu ikapooza, nikawa siwezi kusimama, nikawa siwezi kutembea, nikawa siwezi kwenda shule. Bwana asifiwe sana. Nilikaa nyumbani la 5 nimesoma nusu, na la 6 sikusoma kabisa almost, la 7 nikasoma nusu. Kumbuka zamani uruhusi kukalili, uruhusi kurudia. Kwa hiyo wana wa Mungu, mimi nikasoma kivo hivyo. Siku moja niko nyumbani, nimepata nafuu, nimetoka hospitali, nilikuwa on and off, nikaja shule. Siku hiyo alikuwa kijijini kwetu amekufa mtu. Shuleni kwa kuwa anajua Assumpta alikuwa casualty na alikuwa mahututi, atakuwa ni Assumpta. Aliyewatangazia nimekufa aeleweki. Lakini kengele ikapigwa, watoto wakaja mstarini, wakaambiwa Assumpta amekufa, tujiandae kwenda kwenye msiba. Wakiwa kwenye mstari nikatokea. Mimi sina habari kama wanaambiwa nimekufa. Sasa nimerudi nyumbani na nilikuwa nimevaa nguo nyeupe yenye mikono mirefu. Wakaona kama mzimu umetokea. Watoto wote wakakimbia, wakatawanyika, wakarudi bwenini. Wanapokimbia na mimi nakimbia kwa sababu sijui kinachowakimbiza. Kwa maana hiyo wanazidi kuogopa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye mimi kwa kuwa ni mdhaifu nikashindwa kukimbia kama wao. Nikakaa kwenye jiwe. Nilipokaa nikaanza kulia kwa sababu sielewi ni kitu gani kinatokea, kwa nini wanakimbia. Mwalimu mmoja ni wa ukoo wetu akanichukua akanipeleka kwake, akaniambia nikae. Akaenda kuannounce tena, jamani, msionyeshe kama Assumpta tulitangaza amekufa. Kwa hiyo acha. Watoto wakawa wanaogopa kulala na mimi bwenini. Kwa hiyo ikabidi niondoke nirudi nyumbani, niwe nasoma peke yangu shule nzima, mimi ndio day scholar tu. Oh, Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Kama mimi peke yangu ndo natoka nyumbani. Lakini nikapewa njia moja ya kupita naporudi nyumbani, kwa sababu anytime naweza kuzimia. Kwa hiyo nikimaliza salama darasa nateremka, kuna kamsitu kwetu ni bondeni, napita hapo. Siruhusiwi kupita barabara nyingine kwa sababu mamangu akinitafuta akiona saa zimepita ananikota labda nimeanguka kwenye mti. Bwana asifiwe sana. Na sikuwa na kifafa, sijazaliwa na kifafa. Sasa siku moja niko hospitali mahututi kabisa, nikaona kangazi kanatoka juu kanakuja pale. Nikachukua kangazi kadogo tu kanaenea mtu mmoja. Wakati ukoo wangu wote wako nje, nakumbuka mimi ni wa kwanza, lakini pamoja na kuwa wa kwanza, wa kwanza alikufa, wa pili akafa, wa tatu akafa, wa nne akafa, mimi wa tano akafa, wa sita ndo mimi. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa sipo, Hapa. Na wakati mama yangu yuko hospitali, na mimi nikaanza kuoza upande mmoja, ukaoza kama wale wenzangu. Sasa wakamwambia daktari, mama na daktari anamwambia mama, kama utaendelea kubridi mpaka saa 10 tutakuja tumtoe huyu mtoto, kuliko hata baba akamwambia mimi wasizai, kuliko mwanamke wangu afe, mumtoe huyu. Daktari akasema hapana, tungoje mpaka saa 10. Ilipofika saa 9 damu mama ikakauka. Kwa hiyo daktari anakuja anakuwa basi wakaendelea kumtibia, kumtibia, na mama alikaa hospitali mpaka nilipozaliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini nikazaliwa na akili nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa nimefika, nimelala kitandani, kangazi kakaja kadogo kanatosha mtu mmoja, kakafyatuka prrr, tap. Basi nikashika huku nikashika huku, kakaanza kwenda kwenda kwenda. Nikitazama chini, oh, naona mbali. Nimeanza naviona vitu, mwisho sivioni, mwisho sivioni, mwisho nikakutana na tufe kama kioo. Hilo tufe alikuwepo mtu ndani, naweza kuona kama uwanja wa mpira kule, watu wengi, lakini wote wamevaa vitambaa vyeupe kama masista wametizama, ila kuna nyimbo haleluya, kama unatamani, na ndio hicho nilikuwa nataka kuingia. Basi kufika gate, kama gate na kioo kabisa, na hili ni dude leupe, nikaona upande wote huu kila nyumba ina mchungwa. Unajua hii michungwa ya sokoni ambayo tunanunua ya plastic artificial. Ehe, kila nyumba tujumba tudogo kazuri kadogo, kila nyumba mpaka mwisho wa upeo wangu, na kulia mpaka mwisho wa upeo wangu, lakini siko ndani. Basi yule mtu akatoka ameshika kitu kama hivi. Siku ya kwanza niko mahututi, siku ya pili wanaona niko mahututi, siku ya tatu ndio yule mtu niko nabembeleza mlangoni kuingia, akubali. Akaja amevaa nguo kama traffic, akasema unaitwa nani? Akafungua. Nikamwambia naitwa Assumpta. Akasema sawa, jina lako lipo hapa, lakini unaona ile nafasi pale ndicho kiwanja chako, ukija utakaa wapi? Wewe unasema sadaka haujui kazi yake. Sasa acha nikueleze hapa sasa kuna kagepu kamoja tu ndani, ananiambia hiki ndo kiwanja chako, na kwenye kitabu nimeandika, ukija utakaa wapi? Nikasema sijaja kukaa, mimi nataka kuingia kusikiliza nyimbo. Akasema uwezi kuingia, rudi. Akachukua kitu kama hivi akaniambia, akanipiga hivi, nakwambia rudi. Nilitoka hivi nikasema mama, ghafla hey, kufungua nakuta mama wanalia, nakuta ukoo wangu wote konje. Walikuwa wanipeleke mochwari, lakini kila wakipima pulse hapa hamna, wanangoja hapo kakatike ndo wafanye nini, wanipeleke mochwari. Sasa wakati watu wanaona naumwa, mimi sisikii kuumwa chochote, napambana kuingia wapi? Mungu anasema nalikujua tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo jina langu lipo, lakini nitakaa wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kushtuka tu, niliumwa kichwa. Ukinicheki vizuri hapa kuna alama, nilichukua wembe ulikuwa pembeni hapo nikajikata ta ili damu ile labda damu itoke. Ndio.
Baada ya kitendo hicho sikuumwa tena, nikawa mzima, nikawa na uponyaji, nikaendelea. Na nilikuwa sijaokoka, niko primary, haijalishi uko vidudu, mpango wa Mungu juu yako hakuna anayeweza kuubadilisha. Sema amen. Mimi nimeona hivyo swali. Na ndio maana natamani kuambia watu, wana wa Mungu, nyumba zetu tunajenga hapa hapa. Watu watasema mbinguni hakuna nyumba, mbinguni. Sasa anaposema toeni sadaka mpeleke mbinguni ambako nondo hazitakula, tunapeleka mfanye nini? Bwana asifiwe sana. Tunapeleka ili iweje? Uliza waliopata neema yote ya kwenda mbinguni, hakuna ambaye anakuambia hakuna pa kukaa. Fuatilia tu. Na uzuri wanaopata neema hiyo huwa wanaandika vitabu. Mimi nilikuwa mpaka nafika kwenye hilo geti chini na paona, lakini huwezi yani ako kangazi hamwezi kuingia hata nusu mtu, ni wewe tu. Mpaka nafikiria kitu dunia nyingine tufe kama kioo. Na ndio maana tunasema Mungu ana umbo, huwezi kuona. Kitu unachokiona ni jua kali na nipiga usoni, lakini waliotazama kule wote wamevaa vyeupe kama stadium kubwa, lakini stadium imezungukwa na tujumba. Kama una mazoea ya kutotoa sadaka, mimi ndo maana nasema kuna watu watakaa gizani. Sijui yani na mwisho ni hapo, lakini ule mchungwa ulikuwa wa nini sielewi. Nimeona mchungwa kila nyumba ina mchungwa, na una machungwa njano kabisa. Na hapo nilikuwa bado kijijini, sijaja Dar es Salaam, useme ndoto labda ya machungwa niliyoona Kariakoo. Nilipokuja kuona ile michungwa mnayoiona Kariakoo au madukani, si nyote mmeona artificials. Jamani, kile kitu kimebuniwa ni cha mbinguni, kipo kweli. Bwana asifiwe sana. Mwana wa Mungu, jitahidi utoe. Uambiwi utoe zaidi ya uwezo. Utoe, acha kujihurumia. Unajijengea mwenyewe pakukaa. Kama kwenye Biblia tusingesoma mfano wa watoaji, tungekuwa hatuhubiri. Amen. Nani mmoja aliyefurahia kuelewa hiyo historia? Kwa hiyo ninayo historia na ubiri ninachokijua, na ndio maana nikwambie wafundishe.